That update. Of course, at this point, it's a game of wait and see who will be named the Deputy President William Ruto's running mate. Only time will tell. And of course, here at KTN News, we'll be keeping an eye on that and we'll be informing you immediately we get the news. Away from that to the coast, ugly scenes were witnessed in today's Azimio la Umoja rally in Mombasa when former Nairobi Governor Mike Sonko was stopped from entering the venue of the rally. Now, Sonko, who is now eyeing the Mombasa gubernatorial race on Wiper Party ticket, had to leave in a huff after his vehicle was pelted with stones by diehard Azimio supporters. Azimio presidential flag bearer Raila Odinga steered clear of the drama as he assured Coast people that he will fight for their interests, especially on management of Mombasa Port. Tobias Chanji reports.
Saturday was the last day for the Azimio la Umoja presidential flag bearer Raila Odinga Coast Tour. Mkomani grounds in Nyali was the venue for the much publicized rally. The rally was, however, not without incidents.
Sonko anaja.
Former Nairobi Governor Mike Mbuvi Sonko, who is now eyeing Mombasa gubernatorial seat, attempts to enter the rally was dramatic. His car was pelted with stones by angry youths, forcing his driver to drive off in a huff, endangering the lives of people in attendance. Police had to shoot in the air to disperse the crowds.
Nani anaweza kuleta gari kupita kwa watu? How? Ikiwa wewe si mwenda wazimu, unaweza kupitisha gari kwa watu namna gani?
But after normals returned, the issue of Mombasa Port took center stage.
Baba, hatutaki poti iweze kwenda na waizi. Letu ni kukuomba sote tushirikiane. Tarehe 9 mwezi wa 8 baba anaingia Ikulu aweze kukomboa uchumi wa hapa kwetu Pwani.
Nataka nimwambie baba, bandari ya Mombasa ilihamishwa. Mimi nikasema, wakaniita mdadisi, wakaniita inciter, wakaniita sina elimu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba bandari ya Mombasa imehamishwa.
Tukishika hatamu ya serikali, sio tangatanga. Mimi na serikali yangu tutarudisha utendakazi wa bandari hapa hapa Mombasa. Wale ndio waliharibu, sasa wanasema wanaweza kurekebisha. Hakuna kitu tutarekebisha. Hiyo jamaa anataka kuhadaa na kudanganya wakazi wa Mombasa.
Odinga assuring the coast residents of goodies when he takes power in August.
Watoto wetu wote, hata kama wazazi hawana pesa, watapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery kuingia primary, kuingia secondary, kuingia tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa.
Among those present were NARC Kenya leader Martha Karua and Murang'a woman rep Sabina Chege, both touted as possible Raila Odinga's running mate. The duo assured Raila that they will continue backing his bid, even if someone else was picked as running mate.
Na kwa sababu atakuwa akifanya announcement yake ya deputy president. Mimi baba nataka kuhakikishia hivi, mimi kama Sabina, we will support your decision 100% bila pressure.
Na vile Sabina amesema, zote wale tulitamani kuwa madeputy tuko nyuma ya baba. Yule atakayechagua, sisi tutaendelea na kazi, hakuna mtu atatoroka, sababu sio masilahi yetu, ni masilahi ya wananchi.
Raundi hii tarehe 9 mwezi wa 8 sote tuchague Raila.
Baba ndiyo baba wa ugatuzi. Raila Amolo Odinga ndio alileta ugatuzi ambao umeweza kuwafanyisha wao wakawa magavana.
Sawa.
Raila had pitched tent in the coast for 4 days, campaigning for his Azimio coalition. Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.
Baba anaingia.
A section of women leaders, including the chairperson of Maendeleo ya Wanawake, Rahab Muiu,